بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أصبحنا وأصبح الملك لله والحمد لله، الحمد لله الذي أحيانا بعدما أماتنا وإليه النشور. اللهم ما أصبح بنا من نعمة أو بأحد من خلقك فمنك وحدك لا شريك لك، فلك الحمد ولك الشكر. اللهم إنا أصبحنا نشهدك ونشهد حملة عرشك وملائكتك وجميع خلقك أنك أنت الله لا إله إلا أنت وحدك لا شريك لك، وأن محمدا عبدك ورسولك. قال رحمه الله: باب حسن الخلق. باب حسن الخلق. Huu ni mlango wa 73 min hadha alkitab رياض الصالحين من كلام سيد المرسلين. Mlango unaozungumzia tabia njema na maadili mema. Husnul khuluq ni tabia njema na maadili mema, na ni katika mambo ambayo ameyafundisha Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, na aliyapa kipaumbele kuwafundisha watu tabia njema na maadili mema. Hakika nafasi ya tabia katika Uislamu ni nafasi kubwa, bali baadhi ya wanachuoni wanazingatia kwamba dini yote ni tabia. قال الله تعالى: وإنك لعلى خلق عظيم. وقال تعالى: والكاظمين الغيظ والعافين عن الناس. Hizi ni aya mbili ambazo amezitaja Imam an-Nawawi alayhi rahmatullahi ta'ala fi awwali hadha albab. Aya ya kwanza ni maelezo ya tabia ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam, na kwamba ilikuwa ni tabia nzuri. Allah anasema: wa innaka la'ala khuluqin adhim, na hakika wewe Muhammad uko juu ya tabia nzuri, yani tabia zako ni tabia nzuri. Na hakuna shaka juu ya uzuri wa tabia alizokuwa nazo Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam katika kuamiliana na masahaba zake, kadhalika kuamiliana hata na wale wasiokuwa Waislamu sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kwa hiyo ikiwa Mtume alayhi salatu wasallam ana tabia nzuri na yeye ndiye kioo chetu, maanahu nasi tuige tabia zake sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Kwa hiyo katika yale ambayo ni ya kuiga kutoka kwake sallallahu alayhi wa alihi wasallam ni pamoja na tabia njema. وقال تعالى: والكاظمين الغيظ والعافين عن الناس والله يحب المحسنين. الآية آية ipo katika suratu Ali Imran aya nambari 134 katika sifa za wacha Mungu ahlul janna, walkadhimina alghaidha, na wale wanaozuia hasira, walafina anin nas, lakini zaidi ya hapo ni wenye kuwasamehe watu, wanawasamehe wale waliowakosea. Ni katika sifa za ahlul khair, ni katika sifa za wacha Mungu ashabul janna. Wanazuia hasira pale wanapokasirishwa, lakini kadhalika wanawasamehe wale waliowakosea. Na hakika kusamehe ni katika tabia njema, kama ambavyo kuzuia hasira, la taghdab, ni katika tabia njema. Al-Imam Thauri alayhi rahmatullahi ta'ala anasema: al-ihsanu an tuhsina ila al-musi, hakika ukamilifu wa wema zaidi ya kusamehe ni pamoja na kumfanyia wema yule aliyekufanyia ubaya. Idfa billati hiya ahsan fa idha alladhi bainaka wa bainahu adawa kaannahu waliyyun hamim. Hadha min kamali husni alkhuluq, zaidi ya kusamehe, walafina anin nas, lakini pia katika uzuri zaidi alihsanu ila almusi, ni kumfanyia wema yule ambaye amekufanyia ubaya. Wama zada Allahu abdan bi'afwin illa izza. Kwa hiyo ala kulli hal, aya kadhalika inaeleza Miongoni mwa tabia nzuri ambazo Muislamu anatakiwa ajipambe ni pamoja na kuto kuendeshwa na ghadab na hasira, lakini kadhalika awe na moyo mkubwa unaoweza kusamehe, bali hata kufanya wema kwa yule aliyemfanyia uovu. Wala hadithu fil babi kathira, hadithi ya kwanza ambayo ni sawa na 200 au 600 afwan 20 au 21. قال وعن أنس رضي الله عنه قال كان رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم أحسن الناس خلقا، متفق عليه. حديث أن يبكي الإمام البخاري كذلك الإمام مسلم في صحيحيهما من حديث أنس بن مالك رضي الله عنه. Na Anas ibn Malik aliishi muda mrefu na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, na anazijua vizuri tabia za Mtume alayhi salatu wassalam. Anasema kana Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, alikuwa Mtume alayhi salatu wassalam ahsana an-nasi khuluqa, ni mwenye tabia nzuri zaidi kuliko watu wote. Kwenye kila kinachoitwa ni tabia nzuri au kila chenye kuingia kwenye tabia nzuri, Bwana Mtume alikuwa amewavuka watu katika kukifanya. Kama ufanyaji wake ni kufanya, anakifanya, na kama ufanyaji wake ni kuacha, kadhalika anakiacha. Ndio maana tunaambiwa alayhi salatu wassalam kana khuluquhu alquran, tabia zake zilikuwa ni Qur'an. Yatamiru bi awamiru alquran, anayatekeleza maamrisho ya Qur'an na anayaacha makatazo ya Qur'an. Hivyo kwa ujumla Bwana Mtume alayhi salatu wassalam alikuwa ni mwenye tabia nzuri zaidi kuliko wengine wote, na inatosha kabla maneno ya Anas tazkia aliyopewa na Allah azza wa jalla, wa innaka la ala khuluqin adhim. Wa anhu qala ma masistu dibajan wala hariran alyana min kaffi rasulillahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam wala shamamtu raihatan qattu atyab min raihati rasulillah sallallahu alayhi wa alihi wasallam walaqad khadamtu rasulallah sallallahu alayhi wa alihi wasallam 10 sinin fama qala li qattun uffin wala qala li shay'in fa'altuhu lima fa'alta wala li shay'in lam af'alhu ala fa'alta kadha, muttafaqun alayhi. Kadhalika hadithi hii ya pili nipokelewa na Imam al-Bukhari na Muslim, Allah awarahamu. Min hadithi Anas ibn Malik, anasema Anas ibn Malik, ma masistu dibajan wala hariran, sijawahi kugusa dibaji wala hariri, hariri nzito wala nyepesi. Alyana min kaffi rasulillahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ambayo ilikuwa laini kushinda kiganja cha Mtume alayhi salatu wassalam. Taban ulaini ndio asili ya maumbile, na ule ugumu na ukomavu unaletwa labda kwa mujibu wa aina ya kazi ambayo mtu anaifanya. Maana yake ni kwamba yani kiganja cha Mtume alayhi salatu wassalam hakikuwa kinatumika katika mambo ya adha na kero. Hata yule anayemsalimia akimpa mkono haiwi kero kwa kuushika mkono wa Mtume alayhi salatu wassalam. Qala wala shamamtu raihatan, wala sijawahi kunusa harufu qattun asilani atyabu min raihati rasulillah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ambayo ilikuwa ni harufu nzuri kushinda harufu ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Wa kad kana au qad kana alayhi salatu wasalam hubiba ilayhi at-tibb, Bwana Mtume alikuwa anapenda manukato, lakini hata bila manukato harufu yake ni nzuri sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Qala wa laqad khadamtu Rasulallahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam 10 sinin, na mimi nimemhudumia Mtume alayhi salatu wasalam miaka 10, miaka aliyokuwa Madina. Fama qala li qattun uffin, hajawahi kunambia hata siku moja eti ah, yani kuonyesha kukereka kwa lile nililomfanyia. Wala qala li shay'in fa'altuhu lima fa'alta, wala hajawahi kuniuliza kwa jambo lililofanya, kwa nini umefanya hivi. Wala li shay'in lam af'alhu ala fa'alta kadha, wala hajawahi kunambia kwa jambo ambalo sijalifanya, labda ungelifanya hivi. Hajawahi kunambia Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam. Yote kwa yote, hii inaonyesha upole aliyokuwa nao Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu Wassalam, na kwamba hakuwa mtu wa kufoka na kukemea mara kwa mara, na hii inaonyesha ukamilifu wa tabia zake sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kama ambavyo inaonyesha imani yake juu ya qadari ya Allah azza wa jalla. Hii haina maana kwamba anayekosea aachwe aendelee kukosea, bali anarekebishwa billati hiya ahsan, kwa namna ambayo ni namna bora. Hakuna haja ya kufoka kama si sehemu ya kufoka, hakuna haja ya kupiga kelele kama si sehemu ya kupiga kelele. Kwa hiyo kila maradhi yanatengewa dawa kwa mujibu wa ukubwa wa maradhi yenyewe. Kwa hiyo Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam hakuwa mwenye kumfokea Anas ibn Malik kama ambavyo leo wengi wenye watumishi wanawafokea, wanawadhalilisha. Dogo analolifanya kwao linakuwa kubwa, na hata wakifanya kubwa linakuwa la kawaida, hata shukrani hawaipati. Lakini Mtume alayhi salatu wassalam hakuwa anaamiliana hivyo na masahaba zake, ikiwa ni pamoja na Anas ibn Malik ambaye amemhudumia radhiallahu ta'ala anhu miaka 10 kama anavyoeleza yeye mwenyewe. Qala wa ani Sa'bi ibn Jathama radhiallahu anhu قال أهديت رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم حمارا وحشيا فرده علي، فلما رأى ما في وجهي قال إني لم أو إنا لم نرده عليك إلا أنا حرم. متفق عليه. حديث يعني يبكي الإمام البخاري كذلك الإمام مسلم في صحيحيهما من حديث الصعب ابن جثامة رضي الله عنه أنسيما أهديت رسول الله صلى الله عليه وسلم حمارا وحشيا، nilipeleka zawadi ya anaitwaje punda milia kwa Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ni mnyama pori huyu na nyama yake ni halali kuliwa. Faraddahu alayya, Bwana Mtume akairudisha, au Bwana Mtume akamrudisha. Falamma raa ma fi wajhi, alipoona mabadiliko yaliyopo kwenye paji langu la uso, yani Bwana Mtume alipomuona Sa'b ibn Jathama kama vile kakereka na Mtume kuikataa zawadi yake, qala, akasema alayhi salatu wassalam, inna lam naruddahu alayka illa lianna hurumun, sisi hatujaikataa hii zawadi isipokuwa ni kwa sababu tuko katika kuhirimia ibada hii ya hija au ya umra. Na tunavyotambua kwamba almuhrim yani ni kama vile labda kuwinda kwake katika vitu vilivyoharamishwa labda havifai. Kwa hiyo Bwana Mtume talaban linnazaha mpaka akaikataa zawadi ya huyu mnyama ambaye labda anawindwa. Lakini yote kwa yote ni tabia nzuri ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam, baada ya kuikataa hii zawadi, na hakuwa na tabia ya kuikataa zawadi, lakini hii aliikataa kwa sababu baada ya kuona kwamba yule aliyemletea zawadi kidogo kaannahu wajada fi nafsihi shay, kana vile amepata kitu, amedhikika. Katika ukamilifu wa tabia nzuri za Mtume alayhi salatu wasalam, akambainishia sababu kwamba hatujaipokea hiyo zawadi kwa sababu 1, 2, 3, 4, 5, tatyiban li khatirihi, kwa ajili ya kumsafisha moyo wake na kumsafisha dhamira yake. Kadhalika miongoni wa faida tunazopata hapa, jawazu raddi alhadiya li'illa, kufaa kuikataa zawadi. Asili ni kuipokea zawadi iwe kubwa ama iwe ndogo, lakini tunaona Bwana Mtume kaikataa. Hapa tunapata faida ya kufaa kuikataa zawadi pale panapokuwa sababu au panapokuwa na sababu ya kufanya hivyo. Lakini kadhalika inapendeza umweleze yule aliyekuzawadia kwamba hii zawadi sitaipokea kwa sababu 1, 2, 3, 4, 5. Kwa hiyo tunajifunza pia tabia njema alizokuwa nazo Mtume alayhi salatu wassalam. قال عن عبد الله بن عمرو بن العاص رضي الله عنهما قال لم يكن رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم. Tumeruka hadithi moja hapo. قال وعن النواس بن سمعان رضي الله عنه قال سألت رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم عن البر والإثم فقال البر حسن الخلق والإثم ما حاك في نفسك وكرهت أن يطلع عليه الناس. رواه مسلم.
Taban hadithi hii imepokewa na Imam Muslim na si mara ya kwanza kuisoma hadithi hii, kwa hiyo tutaiparaza kadhalika kwa mukhtasar. Hadithi inasimuliwa na Nawas ibn Sam'an radiyallahu anhu, anasema sa'altu Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam anil birri wal ithmi, niliwahi kumuuliza Mtume kuhusiana na wema. Wema neno linalokusanya kila aina ya khairi, na nikamuuliza Mtume alayhi salatu wassalam kuhusiana na uovu, neno ambalo linakusanya kila aina ya ubaya. Wema nini na uovu nini? Faqala, akasema alayhi salatu wassalam, albirru husnul khuluq, wema ni tabia njema. Yani wema wote huko katika tabia njema. Wal ithmu, lakini ubaya, ma haka fi nafsika, ni lile jambo ambalo linakupa wahka katika nafsi yako, linakupa wasiwasi, Huna utulivu nalo katika nafsi yako. Wakarihta an yattali an-nas au an yattali alayhi an-nas, lakini pia unachukia watu kukuona ukiwa unafanya jambo hilo. Kwa hiyo uovu ni ule ambao unaofanya na huna utulivu wa nafsi, lakini pia hupendi watu wakuone. Ikiwa hupendi watu wakuone, maana yake hicho unachokifanya si kitu cha sawa, kwa sababu unajua watu wakikuona watakusema vibaya, na siku zote hakuna anayependa kusemwa vibaya. Kama ni kusemwa, kila mtu anapenda asemwe vizuri. Kwa hiyo ala kulli hal, Bwana Mtume alayhi salatu wasalam katika kuipa nafasi tabia njema akaifanya kuwa tabia njema ndio wema. Naam, sahih, tabia njema ndio wema. Hakika hana wema yule ambaye hana tabia njema. Fanya utakavyofanya, lakini kama muamala wako, tabia zako, maadili yako ni sifuri, hakika itakuwa kuna sehemu kubwa katika dini umeiharibu na umerudi nyuma. Kwa hiyo hadithi inahimiza juu ya tabia njema na kueleza kwamba tabia njema ndiyo wema. Qala an Abdullah ibn Amr ibn al-As radiyallahu anhuma qala lam yakun Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wa sallam fahishan wala mutafahisha wa kana yaqulu inna min khiyarikum ahsanakum akhlaqa. Muttafaqun alayh. Hadithi imepokewa na Imam al-Bukhari kadhalika al-Imam Muslim fi sahihayhima min hadithi Abdullah ibn Amr ibn al-As radiyallahu anhuma, anasema Abdullah ibn Amr ibn al-As, lam yakun Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam fahishan wala mutafahisha. Bwana Mtume alayhi salatu wasalam hakuwa mbaya kwa kuzungumza maneno mabaya au kufanya matendo mabaya, wala mutafahishan, wala hakuwa anajikalifisha kufanya hivyo. Au inaweza kufasiriwa lam yakun fahishan wala mutafahishan, hakuwa mbaya katika maneno, hakuwa na maneno ya jeuri, wala hakuwa mbaya katika vitendo, hakuwa na vitendo vya udhia au kero. Kwa hiyo Mtume alikuwa na ulimi mzuri, alikuwa na matendo mazuri, alikuwa na muamala mzuri sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Wa kana yaqul, na alikuwa anasema, inna min khiyarikum ahsanakum akhlaqan, hakika wema wenu wazuri wenu ni wale wenye tabia nzuri. Inna min khiyarikum, inna min afadilikum, hakika katika wema wenu wale wanaozingatiwa kuwa ni watu wa kheri na wema miongoni mwenu, ahsanakum akhlaqa, ni wale wenye tabia nzuri. Taban tabia nzuri inamfanya mtu afanye mazuri na aache maovu, ndio maana akaipata nafasi hiyo ya kuwa mtu mwema, kama ambavyo tabia mbaya inamuita mtu katika mabaya na inamlingania katika kuyafanya mabaya. Kwa hiyo hadithi inahimiza juu ya tabia njema na kuziepuka tabia mbaya, ikiwa ni pamoja na mdomo mchafu na matendo maovu. Kwa hiyo tabia njema inahusu maneno yako yawe ni maneno mazuri ya kistaarabu, lakini kadhalika inahusu matendo yako yawe ni matendo mema, kadhalika matendo ya kistaarabu. Lakini kadhalika katika mahimizo Bwana Mtume alayhi salatu wassalam anatueleza kwamba wenye tabia nzuri ni katika watu bora mbele ya Allah azza wa jalla, na nafasi zao Ni nafasi za juu. Qala wa an Abi Darda radhiyallahu anhu anna an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wasallam qala ma min shay'in athqalu fi mizani al-mu'min yawm al-qiyamah min husni al-khuluq wa inna Allaha yubghidu al-fahisha al-badhiya. Rawahu at-Tirmidhi. وقال حديث حسن صحيح وصححه الألباني في السلسلة الصحيحة أيضا. قال قوله البذي هو الذي يتكلم بالفحش ورديء الكلام. Amepokea Imam Tirmidhi hadithi ya Abu Darda radhiyallahu anhu kuwa Mtume alayhi salatu wassalam amesema ma min shay'in athqalu fi mizani almu'min yawm alqiyamati min husni alkhuluq, hakuna kitu ambacho kitatia uzito zaidi kwenye mizani ya mema ya mu'min siku ya kiyama kushinda tabia nzuri. Tabia nzuri itatia uzito katika mizani ya mema yako siku ya kiyama. Hili ni himizo juu ya kujipamba na tabia nzuri. Qala wa inna Allaha yubghidhu alfahisha albadhiya, na hakika Allah azza wa jalla anamchukia muovu mwenye ulimi mbaya, mwenye maneno mabaya. Allah azza wa jalla huyo hampendi na anamchukia, na kwa sababu uovu na maneno machafu hakika si katika wema ule ambao Allah ametuelekeza au Mtume alayhi salatu wassalam ametufunza. Kwa hiyo kadhalika hadithi hii inatufundisha kuwa na tabia njema kutoka katika matendo yetu, lakini kadhalika maneno yetu, na kwamba tabia njema ni amali ya kheri yenye fadhila kubwa kiasi ya kwamba itaongeza uzito mkubwa kwenye mizani ya mema ya mu'min siku ya Kiyama. Tumalizie na hadithi ya mwisho kwa leo. قال وعن أبي هريرة رضي الله عنه قال سئل رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم عن أكثر ما يدخل الناس الجنة قال تقوى الله وحسن الخلق. وسئل عن أكثر ما يدخل الناس النار قال الفم والفرج. رواه الترمذي وقال حديث حسن صحيح وصححه الألباني في الصحيحة. Anapokea Imam Tirmidhi hadithi hii ambayo inasimuliwa na Abu Huraira radhiallahu ta'ala anhu. Anasema Abu Huraira, suila Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam an akthari ma yudkhilu an-nas al-janna. Bwana Mtume alayhi salatu wasallam aliulizwa kwamba ni kitu gani ambacho kitawapeleka wengi peponi. Qala taqwa Allahi wa husnul khuluq. Bwana Mtume akasema ni kumcha Allah na tabia njema. Kwa hiyo tabia njema ni miongoni mwa sababu kubwa zitakazowaingiza watu peponi, wale ambao watajipamba na tabia njema. Taqwa Allah, mahusiano baina ya mja na Mola wake, husnul khuluq, mahusiano kati ya mja na wenzake. Na pande zote mbili hizi mtu anatakiwa aende nazo vyema, uhusiano wake na Mola wake usiharibike, lakini kadhalika muamala wake na jamii yake unatakiwa kuwa muamala mzuri, na dini inahimiza vyote hivyo. Kama ambavyo unatakiwa kuwa mcha Mungu, kadhalika unatakiwa kuwa na tabia njema. Wasuila an akthari ma yudkhilu an-nasa an-nara, lakini pia aliulizwa ni lipi ambalo litawaingiza wengi motoni. Faqala, akasema alayhi salatu wassalam, alfam, mdomo, maneno machafu, kuwatukana watu, kuwatusi watu, kuwavunjia heshima watu, kuwasengenya na mengine. Alfam, mdomo huo utaingiza watu motoni, mdomo unaponza. Qala walfarju, unatupu, kwa kutumiwa matumizi yasiyokuwa ya halali itawaingiza watu motoni. Ndio maana itakuja hadithi kwamba yoyote man yadhmanu li ma baina lahyaini, yani admanu lahu aljanna, yoyote ambaye ataulinda huu mdomo na atailinda tupu yake, Bwana Mtume alayhi salatu wassalam anasema huyo hakika anastahiki kuipata pepo ya Allah azza wa jalla. Kwa hiyo tulinde au tuchunge ndimi zetu na midomo yetu, kadhalika tuhifadhi tupu zetu. Na kulinda mdomo na kuhifadhi tupu ni katika tabia njema. Kwa yule ambaye atalishindwa hili akawa anatokwa na maneno yasiyokuwa ya sawa, Anafanya uchafu ambao ni kuto kuilinda tupu yake, hakika hiyo ni sababu ambayo itamuingiza motoni. Kwa hiyo hadithi hii kadhalika inahimiza juu ya tabia njema na imeyataja baadhi ya mambo ambayo kuyafanya ni kinyume na tabia njema. Lakini kadhalika kama tulivyoona awali, hadithi inaelekeza Muislamu awe mwema baina yake au awe mwema kwa Mola wake, kadhalika awe na tabia nzuri kwa jamii yake inayo mzunguka. Na waumini ni mashahidi wa Allah juu ya mgongo wa ardhi. Tabia yako ulionayo watu wataiona na watakuzungumza kwa kheri, na watu wa kheri wanapokuzungumza kwa kheri hukuzidishia kheri mbele ya Allah. Haina maana unafanya ili watu waone, lakini ukifanya watu wataona na watu wanakusema kwa uhalisia wako. Kwa hiyo ukisemwa vibaya na watu wa kheri, maana yake unajitafutia mabaya mbele ya Allah. Jipambe na tabia njema ili iwe ni sababu ya kuombewa kheri hata pale unapotangulia mbele ya Allah azza wa jalla, kwamba fulani mashaallah alikuwa moja mbili tatu, Allahumma ighfir lahu warhamhu waskinhu fil janna. Lakini unapokuwa na tabia mbovu, hata ukitajwa, hata kama umeshakufa, yule mshenzi alikuwa si mchezo, moja mbili tatu nne, Allah ampe anachostahiki. Hakika hiyo itakupa wakati mbaya katika maisha yako ya barzakh. Tukomee kwenye hadithi hii ambayo ni hadithi ya 7 kuanzia mwanzo wa mlango. Insha Allah taala hadithi zilizosalia tutazimalizia kwenye majlisi ijayo insha Allah. Hadha wallahu taala a'lam wa ala wa ahkam. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik, wa jazakumullahu khairan.